Yes, ikiwa ni update za siku, naitwa Abra 255 tokea Bongo5 Network. Right now ni official Diamond Platinumz kufuta caption yake inayokanusha kuwa mke wa pili. Diamond Platinumz juzi aliibua gumzo baada ya kuposti picha akiwa na amemwandikia maneno ya kukanusha taarifa za kuwa mke wa pili. Hata hivyo, cha kushangaza ni kwamba caption hiyo ameiondoa muda mfupi baadaye. Mwanzo Diamond aliandika akisema, naona kuna misumari inapigiliwa kuwa Simba kaongeza mke. Hapana jamaa, sijaongeza, msinipe ujasiri msiokuwa nao. Lakini kitendo cha kuondoa ujumbe huo kinaleta sababu ya kuibua masuala mapya miongoni mwa wadadisi wa habari zake na mkakati wa promo yake ya kazi mpya, na kuna jambo kubwa analotaka kulificha. Kwa sasa Diamond amesisitiza kuwa mwezi huu ni wa raha na burudani pekee, hakuwa akiahidi video mpya zinazotarajiwa kuachiwa hivi karibuni. Diamond Platinumz ameandika Spotify Africa ikaja akasema every frame the bin is a classic, mzee wa kujipoza T Closing Store Bill Nasi upoaji, yes, noma sana. Naona kuna misumari inapigiliwa kwa Simba kaongeza mke. Hapana jamani, sijaongeza, msinipe ujasiri nisiokuwa nao, akalia. Na klipu nyingine inasambaa, niko kwa gari na msichana, hiyo sio video yangu nyingine ambayo pia inatoka soon. Huu mwezi ni wa raha burudani tu, mambo ya ugomvi na wife kumi sitaki. Siku ya jana official Diamond alionekana akiwa anacheza kwa karibu na Zuchu, lakini official Bile Voba alikuwa kwa pembeni kusapoti mduara ule, ambapo ilikuwa ni siku ya 40 ya mtoto wa Jux pamoja na Priscilla kule maeneo fulani ya Unyamwezi, na mastaa mbalimbali waliweza kushiriki wakifanya yao. Kilikuwa ni kigoma cha aina yake. Nini comment yako? Hii ni Bongo5 Network, naitwa Abra.